Nashukuru pia kwa support kubwa niliyopata kwa ndugu zangu Makao Makuu Fitness Club. Na waahidi kitu tu, mashabiki wangu, hatuna kazi mbovu. Hatuna kazi mbovu mashabiki wangu. Kama bondia mwenzangu hajajiandaa vizuri, ajiandae kwa lolote, ila niko vizuri, nawapenda sana. Ndio.
Segu, unasema una uhakika kabisa utampiga bondia, labda kwa mazoezi uliofanya utampiga raundi ngapi wewe ukiwa kama mwenyeji Segu?
Kama bondia na maandalizi yangu jinsi nilivyojiandaa, naona kabisa nashinda KO nzuri, ila sijajua raundi ngapi, maana lolote linaweza likatokea. Huu ni mchezo, yeah. Naamini ila amalize. Yeah.
Muhidini, unakutana kesho na bondia kipenzi kabisa cha wana Dodoma. Yaani huyu ni star wa masumbwi hapa Dodoma. Labda unawaambia nini mashabiki wa mchezo wa masumbwi hapa Dodoma makao makuu? Muhidini.
Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri na timu yangu Yard Box. Nipo vizuri, nimekuja salama, nashukuru salama. Cha msingi kumwambia tu tufike siku ya siku kesho tucheze mchezo. Asiongee sana, maongezi kibao, alafu siku ya siku ila ni kwa ndivyo sivyo. Sio kesho itafika, tutaonesha mchezo.
Yeye anasema ana uhakika wa kukupiga wewe. Wewe unasemaje Muhidini?
Maneno yake na mdomo wake, yeye kama kuongea hivyo mwache aongee, siwezi nikamkataza. Mimi na tukutane uwanjani tucheze mchezo. Hata kama akiongea atanipiga, ataniua, ni sawa, ni mdomo wake. Nataka mimi ni uwanjani.
Labda hizi kelele kelele za mashabiki wa Jonas Segu, wa Laurent Segu zinakutisha bwana Kevin?
Hiyo ni kawaida kuongea, ni mashabiki ni kawaida. Lakini siku kwa siku atashabikia kwenye mchezo. Mwache shangilie, ni huku ni kwao, mimi sijulikani, lakini nitapata kujulikana ni kesho.
Asante sana, tukutane kesho katika viwanja vya Chinangali Park, pale ndipo mapambano haya yatakapofanyika. Asanteni sana. Haya, tusikizane kidogo. Mabondia wote ambao kesho mtacheza pale Chinangali Park, baada ya kupima kwa daktari